Siku zote wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Ukiwa nami katika dondoo za michezo bin_yusuf23. Unaweza kunipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini usahau kusubscribe katika Lokoma TV, maana ndio utapata habari zote za burudani na michezo. Nitakupitisha katika dondoo za michezo. Jana usiku wa jana kulikuwa kumechimbika sana, kumewaka jana, ambapo kule Spain kulikuwa kuna mchezo baina ya Barcelona dhidi ya Athletic Club, ambayo Athletic Club ilikuwa iko nyumbani, lakini pia Liverpool dhidi ya Tottenham pale Uingereza. Matokeo yake Athletic Club dhidi ya Barcelona, Barcelona ameweza kushinda bao 2-0. Ikumbukwe ni mchezo wa Super Cup. Lakini pia Liverpool dhidi ya Tottenham, Liverpool amepigwa bao 1-0, lakini kumbuke kwamba tangu Arne Slot akabidhiwe mikoba ya kuiendesha Liverpool, inakuwa ni game yake ya pili kufungwa, na licha ya game yake ya pili Tottenham anaingia katika listi ya zile timu mbili ambazo zimeweza kumwadhibu Arne Slot. Lakini pia ukiachana na kumwadhibu Arne Slot, uzuri au baya kwa timu zote mbili, Arne Slot amefungwa kwa bao 1-0 zote mbili, ambapo ni Nottingham Forest ndani ya ligi, lakini pia Tottenham ndani ya EFL Cup ambapo 1-0. Je, hao watu wameweza kuonyesha madhaifu ya Arne Slot? Ukiweza kuzicheki hizo game unaweza ukatukomentia hapo chini ukatuambia kimeendelea nini. Lakini tukitoka huko, kumekuwa kuna drama nyingi katika kipindi hichi kutokana na ni kipindi cha usajili, ambapo tukiangazia kidogo kwenye pande za usajili kule Ulaya pamoja na hapa Bongo, dili la Habayo na Young Africans limesha fall apart. Nikiwa na maana gani? Limesha kufa, ambapo Bayo sasa hivi dili lake rasmi limekufa dhidi ya Young Africans na anatarajiwa kusafiri au kuondoka na kwenda APR au Rayon Sports, kwa sababu ndo timu ambazo zimekuwa zikimwania Bayo na zinahitaji huduma yake. Maana toka Ikangalombo aingie nchini, Bayo kama dili lake likawa lina sheki sheki, ataendelea kubaki au ataondoka. So uongozi umeamua kumalizana naye na kuachana naye, yani kwamba watasajili striker mpya, hatujui, ni Yanga pekee, wao pekee ndio wanaojua. Lakini pia Alphonso Davies, Real Madrid tunajua kwamba Alphonso Davies ilikuwa ndo chaguo lao pekee ambao ni chague katika ya swala mazima ya defensive kule, kwa masuala yote ya nyuma walikuwa wanatamani sana huduma ya Alphonso Davies, lakini sasa Alphonso Davies kaamua kuwakatili Real Madrid na badala yake kaamua kusaini mkataba mpya na Bayern Munich kuanzia sasa au baadaye, lakini 80% zishafikia makubaliano ya Alphonso Davies kuendelea kusalia ndani ya Bayern Munich. Lakini pia ukiachana na hivyo, ilikuwa inasemekana kwamba Marmoush anaweza akaenda Liverpool, lakini badala yake sasa hivi imekuwa ni tofauti. Marmoush amebakia 20% tu aweze kujiunga na Manchester City. Yaani Manchester City tayari washamalizana na mchezaji mwenyewe. Dau gani wanahitaji hivi na hivi, sasa hivi wapo wamehamia kwa timu yenyewe ambayo ni H Frankfurt. Je, H Frankfurt wataweza kuaccept na kumwachia mchezaji huyo? Maana ni moja kati ya wachezaji muhimu kabisa kwao. Sasa kama wataweza kumwachia, hilo litakuwa ni swala jingine la wao kuingiza kitita, lakini plus kutafuta striker mwingine ambaye anaweza akafanya maajabu. Lakini kumbukwe huyo ni yule kijana ambaye anatoka taifa la Mohamed Salah, yani Misri, ni kijana wa Kiafrika kabisa. Lakini tukitoka huko, Big Match Kid, mimi namuita Big Match Kid Amad Diallo ataendelea kusalia Manchester United, maana tayari ashasainishwa mkataba wa miaka 5. Ikumbukwe kwamba Amad Diallo amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao akikutana na timu kubwa huwa hafanyi masihara. Na ukiachana na hivyo, mara ya mwisho kabisa kuwa kambani ilikuwa ni kwenye ligi na dhidi ya Liverpool Sports Club, ambapo kumrazi Liverpool Football Club, ambapo Liverpool na Manchester United game iliisha kwa 2-2, ikumbukwe, na mashabiki wa Man U wakasema kwamba Liverpool Wamepata zari, ilikuwa tunawapiga wale, wamepata zari na hapa na hapa majigambo, kutokana na ile ni moja kati ya mechi kubwa sana mitandaoni, kila mtu akawa anaongelea la kwake, lakini Amad Diallo ndo tunayemwongelea hapa, ataendelea kusalia kwa miaka 5 na tumai mashabiki wa Manchester United watakuwa wako very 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 happy kutokana na moja kati ya wachezaji ambao ni wonderkid, yani ni wachezaji wadogo lakini wanaoonyesha performance kubwa kabisa. Tukitoka hapo, Ederson mchezaji wa Atalanta, ni midfield moja bora sana. Atalanta ikumbukwe kwamba ni moja kati ya timu ambayo inamiliki vipaji vikubwa sana pale mjini Italy. Na Atalanta walikuwa wako katika rada ya kusajili wachezaji mbalimbali, lakini na wao walikuwa wakipigwa rada wachezaji wao, ambapo moja kati ya wachezaji ambao wanapigwa rada ni Ederson, ambaye Ederson anapigwa rada na Ederson, ambapo Ederson alikuwa anapigwa rada na timu ya Real Madrid, ambapo Real Madrid walikuwa wanapiga rada sana pale jicho kwa mchezaji Ederson ambaye ni midfield, CDM, Central Defense Midfielder. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji huduma yake, licha ya kwamba wanahitaji wa beki sana tofauti na CDM, lakini wamekuwa wakihitaji huduma yake. Baada ya michezo ya jana kurindima na kujua matokeo yake nilokuhabarisha, michezo ya leo kule Spain, Real Madrid ataenda kukichapa na Mallorca, lakini pia ukiachana na Real Madrid kukichapa na Mallorca kule Spain, pale mjini Uingereza FA Cup ambapo Sheffield United atacheza na Cardiff City, lakini pia Everton atacheza na Peterborough United, lakini pia Fulham ataenda kukiwasha na Watford. Lakini ikumbukwe kwamba Real Madrid na Mallorca sio game ya ligi bali ni game ya Super Cup. Ulikuwa nami bin_Yusuf, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, kwa sababu ukisubscribe utaweza kupata habari zote za michezo pamoja na burudani.